Alikuwa anampeleka mahali. Neema ya Bwana, neema ya Yesu, His grace. Unapopewa utumishi, kuna neema unapewa. Hiyo neema ndio inabeba ule, unabeba ile huduma, inabeba hicho, sio ujanja. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Ile nguvu uliyoipata unahitaji neema ili kubeba hiyo. You need His grace to carry that power. Unahitaji neema yake kubeba huo upako, kubeba ule moto, kubeba ule muujiza kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, inua sauti yako tunapoanza kusanyiko hili wakati huu, mwambie Yesu, naomba neema yako ili kuweza kunisaidia kubeba ulichonipa kwa jina la Yesu. I need your grace. Nahitaji neema leo, nahitaji neema ya kubeba na kudhihirisha, kubeba na kudhihirisha, kubeba moto na kuudhihirisha. Shakapashekete, watu wakajue umebeba nini. Mwambie Yesu, nipe neema ya kubeba na kudhihirisha, neema ya kubeba, neema ya kubeba upako, neema ya kubeba ile nguvu, neema ya kudhihirisha, neema ya kudhihirisha, neema ya kufunua vitu, neema ya kutenda vitu visivyo vya kawaida, neema hata ya kinabii, neema ya kitume juu yako, hata neema ya Injili. Kapashaka baribu kosheke rakapashate. Bwana akupatie neema, neema yake iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema ya Bwana, neema ya kubeba na kudhihirisha, neema ya kubeba na kudhihirisha. Unaposimama unadhihirisha ulichobeba. Neema sasa ya kubeba na ile neema ya kudhihirisha, maana kuna kusema na kutenda. Mwambie Yesu, nahitaji neema ya kubeba, nahitaji neema ya kubeba upako huu, neema ya kubeba upako huu. Hiyo neema yako iwe juu yangu. Anayenielewa inue sauti yake. Hata unayenifuatilia mtandaoni, ukiona sisi tunasema vitu vinatendeka, kuko na neema ya kubeba hayo mafuta tangu ujana mpaka sasa. Wengi tumeona wakiporomoka, wakipotea kabisa. Kwa hiyo sitaboshekita, mwambie Yesu, nipe neema. Give me the grace. Give me the grace. Give me the grace. Give me the grace. Nipe neema. Hata kukujua kunahitajika neema. Kutunza uponyaji ulioupata, kutunza upako ulioupata, kutunza mafuta uliopewa, kudhihirisha. Ndio maana nimekuambia wanaweza kukuona watu leo unang'aang'aa hapa na nguvu za Mungu, baadaye watajua ulikuwa unabeba nini, baadaye watajua ulikuwa unakabidhiwa kitu gani, baadaye watajua Mungu alikuwa anafinyanga chombo gani, watajua baadaye kwamba kulikuwa kunaumbwa nini. Mungu alikuwa anafinyanga mashine, alikuwa anatengeneza chombo fulani. Maana katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vingi, likapashate, kuna vyombo vingine vya heshima na vingine havina kabisa. Sasa watajua kwamba Bwana alikuwa anafinyanga chombo cha heshima. Mwambie Bwana, nipe neema, neema ya kubeba upako wako, neema ya kufika mwisho, neema ya kuendelea, neema ya kutokuzimia, neema ya kutokuchoka kwa jina la Yesu. Yes, pokea neema ya Kubeba hayo mafuta, pokea neema ya kubeba hayo mafuta, ya kubeba huo utumishi, ya kubeba hiyo kipawa. Receive the grace, receive the grace, double grace, double grace, double grace, double grace. Hapo tunasema ni neema juu ya neema, neema juu ya neema, ni neema juu ya neema. Tunasema utukufu kwenda utukufu mwingine. Hata wewe unayenifuatilia YouTube, unayenifuatilia Facebook, whatever, nakapashakatekoshete, unachohitaji, unahitaji neema ya kubeba hicho, unahitaji neema ya kuwa kwenye hiyo ofisi, unahitaji neema pia kudumu kwenye ndoa yako, unahitaji neema katika kutumika, unahitaji neema kwenye biashara, unahitaji neema ya kitajiri, unahitaji neema ya kinabii, unahitaji neema ya kitume ikusaidie kubeba hayo mafuta. Wakati mwingine hautakuwa unatumia nguvu kubwa, maana umebeba nguvu. Halafu nguvu imebebwa na ile neema uliyopewa. Receive grace, receive grace, receive grace.